ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وأشهد أنه تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أحباب رسول الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، واعلموا أن الله عز وجل مع المتقين. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote nawahusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, na tujue wazi kwamba Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wale wanaomcha. Ama tukiwa katika mwishoni mwishoni kabisa mwa mwezi wa Muharram, mwezi mtukufu, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu. Katika mwezi huu yamepita matukio mengi sana. Tumepita katika saumu ya Ashura ambayo ndio saumu ya kwanza kufunga Waislamu katika mji wa Madina. Mwezi 10 ishapita. Na haya ndio maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake. Lakini katika mwezi huu lipo kundi la watu wanaojiita Mashia au Mashia. Ukienda kule mjini utakuta bendera zimetungikwa tungikwa nyingi, zimeandikwa ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein na vitu kama hivyo. Sasa Hussein aliuliwa mwezi 10 na Mtume amesema tufunge mwezi 10. Kwa hiyo unaona kuna matukio mawili yamekutana sehemu moja. Amri ya kufunga ni kufurahi kwa kuokolewa Nabii Musa na wafuasi wake kutoka kwa Firauni. Wamepita katika bahari ya Sham kwa miujiza, wakarukia upande wa pili, wanakuja Palestina sasa. Wakati Firauni naye na jeshi lake wanawakimbiza, Allah tabaraka wa taala akaifunika bahari, wakafa wanajeshi wa Firauni na Firauni mwenyewe. Sasa Mtume amekuja Madina akakuta Mayahudi wanafunga hii siku. Akawauliza, hawa Mayahudi wanafunga hii siku kwa sababu gani? Akamwambia, tunafunga kwa sababu ni siku aliokolewa Nabiullahi Musa alayhi salam na wafuasi wake. Akasema, ana ahaku biha, mimi na haki zaidi ya kufunga hii siku kuliko nyinyi, kwa sababu Musa mimi ni ndugu yangu, ni nabii mwenzangu. Sasa hili tukio watu wasije wakachanganya na matukio mengine. Lakini hotuba yetu ya leo tunataka tujibu tuhuma. Hawa Mashia wanauliza, ukiingia katika mitandao ya kijamii utakuta kiongozi wa Shia Mswahili yule anaitwa Hemedi Jalala, utamkuta pale anasema, kwa nini Abu Huraira amepokea hadithi nyingi kuliko Ali ibn Abi Talib? Naona shubha hiyo. Kwa nini Abu Huraira amepokea hadithi nyingi kuliko Ali ibn Abi Talib?
Analeta na mbwembwe zake pale kwamba Abu Huraira alisilimu mwaka wa 7, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa mwaka wa 10, miaka mitatu. Anakurudisha na kwambia Ali radhiallahu anhu amelelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bado mdogo, kakua kwa Mtume, kamwozesha Mtume. Vipi awe na hadithi chache alafu huyu aliyekuja kwenye kipindi cha miaka mitatu awe na hadithi nyingi? Sasa tutajibu hii tuhuma ya Abu Huraira, kwa nini ana hadithi nyingi na Ali ana hadithi chache? Kwanza kabisa, awala, jambo la kwanza, huwezi ukamlinganisha Ali radhiallahu anhu na Abu Huraira. Jambo la kwanza, Ali ni katika makhalifa wanne wakubwa. Abu Huraira hakuwahi kupata nafasi ya ukhalifa. Sasa ukitaka kujua kwamba, ukitaka kulinganisha, usimlinganishe Ali na Abu Huraira, unatakiwa umlinganishe Ali na makhalifa wenzake, kwa sababu Abu Huraira hajafika daraja ya Ali radhiallahu anhu. Khalifa wa kwanza ni Abu Bakar, khalifa wa pili ni Umar, khalifa wa tatu ni Uthman, khalifa wa nne ni Ali radhiallahu anhu. Sasa anatakiwa awalinganishe na hawa, sio amlinganishe na Abu Huraira. Ama kwa nini Abu Huraira amekuwa na hadithi nyingi kuliko Ali? Maana yake Abu Huraira ana elimu kubwa kuliko Ali? La. Yaani katika walimu wa Abu Huraira, Ali radhiallahu anhu ni katika walimu wake. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, itikadi yetu ni kwamba mtu nambari moja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa elimu na uzito wa umma huu ni Abu Bakar radhiallahu anhu. Abu Bakar ni nambari moja, na elimu yake imeonekana kwenye mambo mazito, sio mambo mepesi mepesi. Wakati amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar alikuwa nje ya Madina, taarifa zimemfikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki. Kapanda mnyama wake mpaka nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kafika anamkuta Umar radhiallahu anhu ameshika panga, anasema atakayesema Muhammad amekufa natenganisha kichwa na kiwiliwili. Omar amechanganyikiwa, haelewi Mtume kweli kafa, kipenzi chake, raisi, hachanganyikiwa. Anasema dhahaba kama dhahaba Musa sayarji, ameondoka tu kama alivyoondoka Musa atarudi. Kashika panga, maswahaba wote wamekaa chini wametulia. Alipokuja Abubakar kaingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamfunua uso wake, akambusu, akatoka nje. Akamwambia Omar, kaa chini. Omar hakukaa chini. Abubakar akasema, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan kad mata wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Lakini aliyekuwa anamwabudu Allah, Allah ataendelea kuwa hai wala hatokufa. Akasoma aya, innaka mayitun wa innahum mayitun. Omar anasema wakati anayasema haya maneno Abu Bakar na anasoma hii aya, ni kana kwamba sijawahi kuisikia toka nizaliwe. Omar anasema baada ya kuhakikisha kwamba Abu Bakar anasema mtume amekufa, Miguu yangu haikuweza kubeba kiwiliwili chake, alianguka chini na kukaa chini, hakuweza tena kusimama. Sasa utamuona Abubakar namna anavyotumia maalumati kwenye masala magumu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, yaliritaji baadhi ya makabila ya Kiislamu, na wengine wakasema hatutolipa kodi tuliyokuwa tunalipa wakati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abubakar akawaambia, mtu yeyote yule aliyekuwa anatoa hata kamba ya tende kama zaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa hivi akasema sitoi, huyu nitampiga. Kwa hiyo miaka miwili ya Abubakar akashughulika na waliohitaji, akashughulika na waliokuwa wamekataa kutoa zaka. Kipindi chote hiki Omar anakuja kwa Abubakar, anamwambia Abubakar, kwa nini unataka kuwapiga watu na kuwaua waliosema ashhadu an la ilaha illa Allah? Omar haelewi. Abubakar anasema, anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah, zaka atafanya nini? Atatoa. Hawezi kutenganisha mtu baina ya swala na zaka. Kwa hiyo utaona hawa makhalifa walivyokuwa wanatumia uwezo wao wa kielimu katika kuhakikisha kwamba maswala yanakaa sawa. Sasa muangalie Abubakari mwenyewe riwaya zilizopokelewa kwake ni 142. Yaani ukitafuta vitabu vyote vya hadithi, hadithi zote alizopokea Abubakar ni hadithi 142 basi. Yaani katika makhalifa wote wanne, Ali ndio kapokea hadithi nyingi, 586. Umar radhiallahu anhu ana hadithi 539. Sasa ukimchukua Ali ukamchukua na makhalifa wanne, utaona Ali ana hadithi nyingi kuliko wengine. Sasa anayetaka kumlinganisha Ali na Abu Huraira, huu ulinganishi sio sahihi. Anatakiwa amlinganishe Ali na Abubakar na Umar na Uthman. Hawa ndio walikuwa kwenye daraja moja. Sasa ni kweli kwamba katika hadithi zote Abubakari hadithi alizosikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizo 142 tu, na Umar ni hizo 539 tu, na Ali ni hizo 586 tu. La, hawa wamepokea hadithi nyingi, lakini hawakupata muda wa kuzihadithia kwa sababu wao walikuwa wanashughulika na utawala, wao walikuwa ni marais, wanashughulika na mambo ya vita, wanashughulika na kesi, wanashughulika na dhulma, wanashughulika, hawalali usiku, hawana muda wa kukaa msikitini waanze kutoa hadithi walizohadithiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muda huo hawana. Kwa hiyo utaona hata hizi hadithi zao ni za matukio maalum, kwamba amekwenda akakuta tukio, anasema hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema 1 2 3. Kaenda akakuta tukio, atasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema 1 2, au mtu kaja kumuuliza. Lakini wao walikuwa hawakai darasani kwamba wanakaa darasani sasa wanafundisha, ilikuwa sio wadhifa wao. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba hadithi zao ni chache, sio maana ya elimu zao ni chache, la. Sasa hiki ni kitu ambacho wanajaribu kupandikiza Mashia waone kwamba kwa nini Abu Huraira ana hadithi nyingi kuliko Ali radhiallahu anhu, kwamba hawa masuni wamempendelea Abu Huraira kuliko Ali. Unaona target yao.
Ama kadhiyatu Abu Huraira, ama kadhia ya Abu Huraira, kwa nini amekuwa na riwaya nyingi? Kwanza, Abu Huraira amepokea riwaya 5300 kama na 37 hivi kama sikosei. Hakuna sahaba amehadithia riwaya nyingi kama alivyohadithia Abu Huraira. Abdurrahman bin Sakhr, huyu asili yake ni Yemen, min ahli Suffa. Ahli Suffa ni masahaba mafakiri waliohamia Madina wakawa hawana makazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya msikiti wake pembeni akawajengea hema, wakawa wanakaa, akiwemo Abu Huraira. Alikuwa ni mtu maskini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akipata sadaka sehemu ndio na wao wanapata chakula. Sasa huyo makazi yake alikuwa hapo pembeni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam makazi yake alikuwa pembeni mwa msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Huraira alikuwa ni mwanafunzi mkubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba min al-muhajirin wal ansar, masahaba waliohama kutoka Maka kuja Madina na masahaba wa Kiansari walikuwa wakiamka asubuhi wanakwenda kwenye shughuli zao. Kuna watu wana mashamba ya mitende wanakwenda kufanya kazi za mitende. Kuna watu wanafanya biashara wanaenda kufanya biashara. Haya anasimulia mwenyewe Abu Huraira wakati amekutana na Abdullah ibn Umar. Anamwambia Abdullah ibn Umar, wewe Abu Huraira, mbona unahadithia sana, mbona una hadithi nyingi sana? Haambia yeye, mimi lazima niwe nazo nyingi kwa sababu nyinyi mkiamka asubuhi mnaenda mashambani, mnaenda sokoni, mnaenda kufanya biashara. Mimi biashara yangu ni kati ya mimi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndio biashara yangu, sina biashara nyingine. Sasa Abu Huraira siku moja akakutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasimulia mwenyewe, anasema qultu ya Rasulullah, sami'tu minka hadithan kathira walakini ansahu. Anasema wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi nasikia hadithi nyingi kutoka kwako, lakini nasahau. Sasa hiki kitendo cha kusahau mimi kinaniumiza sana. Faqal absit ridaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kunjua shuka yako. Sio shuka ya kujifunika usiku. Masahaba walikuwa wanavaa kama unavyoona Wamasai. Hii ya chini inaitwa izar, kama kikoi inaitwa izar. Hii ya juu inaitwa ridaa. Sasa sisi Kiswahili tunaita shuka. Akaambia kunjua hiyo shuka yako. Abu Huraira akaikunjua akaitandika. Abu Huraira anasema fagharafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadihi fihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mkono wake mle kwenye kikoi, kwenye shuka. Thumma qala bumu, kisha akamwambia sasa kikunje hicho kikoi chako, kikunje. Anasema fadhamamtuhu, nikakikunja kile kikoi. Fama nasitu hadithan ba'da dhalika abada. Abu Huraira anasema baada ya hapo sikuwahi kusahau hadithi yoyote aliyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata siku moja Abu Huraira baada ya watu kwamba wanamchallenge maswahaba, mbona una hadithi nyingi? Akauliza, nyie mmeswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam jana swala ya Isha al-Atam, mmeswali swala ya Isha na Mtume? Akamwambia ndio. Akamwambia Mtume kasoma sura gani jana? Huyo anasema nimesahau. Mmoja na wewe amesoma sura, anasema nimesahau. Abu Huraira akamwambia jana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya Isha kasoma sura kadha na kadha, kuonyesha kwamba baada ya hapo Abu Huraira alikuwa hasahau. Kwa hiyo Abu Huraira amepata hadithi nyingi kwanza kwa sababu ya kulazimiana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza, alikuwa hana shughuli nyingine katika hii miaka mitatu au minne, shughuli yake ilikuwa ni yeye na Mtume, yeye na Mtume, yeye na Mtume. Jambo la kwanza. Hili si kubwa sana, kwa sababu hata Omar na Abubakari na Uthmani na Ali walikuwa wanalazimiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa kubwa, Abu Huraira alipata nafasi ya kukaa msikitini sasa kuanza kufundisha. Yaani baada ya kuwa ametoka Bahrain akaleta akawa kadhi mji wa Madina. Alipomaliza hii shughuli alikaa msikitini kwa ajili ya kufundisha. Watu wa tarehe wanasema wanafunzi peke yake wa Abu Huraira walikuwa 800. Wanafunzi wanakusanyika kusikiliza elimu na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Abu Huraira, idadi yao wanafika 800. Sasa hao 800 kila mtu atoke hapa aende akafanye nini? Akahadithie huko kwenye mji wake Kufa, Basra, Yemen, sijui wapi. Kwa hiyo utakuta vitabu vingi ana Abi Huraira, ana Abi Huraira, ana Abi Huraira, kwa sababu alifanya kuwa ndio kazi yake muhimu. Hata imepokelewa Abu Huraira ilikuwa kabla ya Ijumaa khatibu hajafika, alikuwa anasimama hapa Abu Huraira kabla khatibu hajapanda katika mimbar, anaporomosha hadithi hapo. Wale walioingia wote ndani wanaanza kupata maalumati kwa Abu Huraira kabla khatibu. Akimwona khatibu amefika, basi anakaa. Kwa hiyo tunataka tumjibu huyu Jalala, alismu ala musamma. Jalala Kiswahili ni sehemu ya kutupa takataka. Sasa na yeye achague maneno ya kusema ili jina lake lisifanane na maana ya jina lake. Hii ilikuwa ni kazi ya Abu Huraira. Na kwa nini Abu Huraira alikuwa na riwaya nyingi? Sababu ni kama hizi ambazo tumezitoa.